Okay, mtazamaji wa Wajina TV, kama nilivyokuambia kwamba leo ni kiama. Instagram natumia Wajina, lakini pia YouTube natumia Wajina TV. Tayari nimeshadondoka ndani ya viwanja vya The Wallet ambapo inafanyika event kubwa sana, event ya competition kubwa sana, na ikiwa ni finali ya Kigoma DENCER Star Search ambayo imeandaliwa na Baba TJ anayefahamika kama balozi wa washabiki wa Diamond Platnumz. Na huu ndio muonekano wa ukumbi. Let's go. Sehemu hizi ambazo kuna viti vyeupe ndo sehemu ambazo watu wanakaa kama kawaida, lakini pia kuna sehemu ambazo kuna viti vyeusi. Ni sehemu pia ambao VIP wanakaa hapa, au sio bwana? Lakini pia kulia na kushoto nimezungukwa na viti. Hii hapa ndio stage yenyewe ambayo madensa wote wanatarajia kuja kufanya mambo yao makubwa sana. Umeiona bwana? Hali halisi iko hivi, na hapa ni ndani ya Kigoma mjini. Ikumbukwe kwamba leo tunashangaza dunia kwa kufanya jambo kubwa lile ambalo Baba TJ aliplani kwa ajili ya mkoa wa Kigoma, ikiwa haswa lengo kubwa ni kuinua vipaji vya washikaji ambao wana uwezo wa kudance. Lakini pia katika michongo hapa na pale, basi niliweza kusikia kitu kimoja kikubwa sana ambacho Baba TJ amekipata baada ya kuwa ameanzisha shindano hili, ni kwamba mshindi ama washindi ambao watabahatika basi wanaweza pia wakapata mdau mmoja mkubwa sana. Kuna mdau ambaye amejitolea ili kuhakikisha kwamba yeye anawasapoti. Kwa hiyo wataenda Dar es Salaam, ingawa sijajua wanaenda kufanyaje. Mdau mwenyewe amesema kwamba kila kitu ataripoti. Mchongo ni nini? Basi nimekuonyesha tu kwanza ukumbi, tunafungua ukurasa. Behind the camera nipo naye Kax Folili. Tulia hapo hapo, tunakuonyesha jinsi gani maajabu yalivyo, na leo tunakustajabisha ya ulimwengu. Huku kama unavyoona ukumbi wa The Wallet bwana ni mzuri sana na umepanda juu. Kila kitu kiko poa sana. Umeona bwana? Nashuka kwenye stage, natembea namna hii. Unaona bwana mwenzangu? Mambo yashakuwa makubwa, mambo yashakuwa makubwa. Mambo yashakuwa makubwa, umeona bwana? Na kuna washikaji wako hapa, na hii hapa ni counter kama unavyoiona jinsi ilivyokaa. Bro, mambo ni aje?
Poa, inakuwaje?
Kama kaa.
Fresh mishe vipi?
Bwana, wewe unaionaje siku ya leo?
Siku ya leo tunasubiri tuangalie mpambano jinsi utakavyokuwa. Inshallah Mungu akijalia mambo yatakuwa vizuri.
Lakini Baba TJ kitu hiki amekifanya ni kitu kikubwa sana. Unafikiri wewe una neno gani la kumwambia?
Tuseme kwa mkoa wa Kigoma ilikuwa bado haijatokea kitu kama hichi. Tuseme ni yani kuna changamoto tuseme zimetokea. Kwa kuwa ndio kitu kimekuja na kikizidi kuendelea watu watazoea na mashindano na hisi kila mwaka yanaweza kawa kila siku yanawekwa, yani atakuwa na yani kila mwaka ana plani ya kufanya kitu kama hichi.
Kwa ripoti zilizoko mtaani ni kwamba tayari madensa wako nje ya ukumbi wanasubiri kudondoka ndani. Wewe unafikiri leo competition unaionaje, iko katika picha gani?
Kumbuka kwanza leo tuko kwenye mwisho kabisa kwenye final. Kwa hiyo siwezi kujaji kila kundi ikoje. Kwa hiyo sisi tunaangalia tu.
Wewe kundi gani unaliona linatisha zaidi kuliko makundi yote?
I say mimi kwa mimi kama mimi siwezi kupendelea kundi lolote kwa sababu mimi ndio DJ wao.
Kwa upande wako.
Kwa hiyo siwezi kusema kundi gani.
Lakini si unasema tu ya ukweli mzee.
Wote wako vizuri kwa upande wangu.
Mzee wangu wote.
Wote wako vizuri.
Ushindi wote leo.
Wako vizuri ndio maana wamefika kwenye finali.
Okay, poa. Bana mtazamaji wa Wajina TV umemsikia bana, huyu ndo DJ mwenyewe. DJ. Bana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Fales.
Fales. Bana ni DJ Fales, kama ulivyoweza kumsikia basi anakuambia mambo yako bam bam. We out behind the camera nipo na Kax Folili.